Mwanangu, lazima uwe committed. Lazima useme no matter what happens, hili jambo lazima litokee. Na commitment huwa ni moja tu, ni 100%. Hamnaga commitment nusu. Ati nitafanya nusu au nitaacha nusu. Half commitment, 50% commitment is zero commitment. Nishasema siku moja hapa. 50% commitment equals to zero what? Commitment. Commitment is only 100%. I have decided to study medicine. I will be committed to medicine 24/7. I have decided kilimo. I will focus kwenye kilimo, alafu nitakuwa committed kwenye kilimo 24/7 mpaka nione matokeo yake. Kitokee nini? Itokee hali gani ngumu, mimi nitaendelea. Nothing good comes easy. Chochote kizuri huwa sio rahisi kikaja, lazima kuna mapambano. Lakini hata kama itakuwa ngumu kiasi gani, lazima useme ni ngumu, lakini nitang'ang'ana mpaka itokee. Hakuna mtu aliyefanya vizuri maishani hakupitia kwenye ugumu, ni uongo. Na kiukweli watu waliofanikiwa mimi wanaona ndio wana maisha magumu zaidi kuliko ambao hawajafanikiwa. Unaweza usiniamini kwa sababu unawapima watu kwa magari wanayoendesha. Unaweza usiniamini kwa sababu unawapima watu kwa nyumba wanazolala. Wanalala kwenye nyumba nzuri, wanaendesha magari mazuri, wakiwa ndani ya magari yale hawajui kama wako ndani ya gari. Wanaendesha, lakini mawazo yaliyoko kichwani hakumbuki kama yuko ndani ya nini. Ndio maana wanaendeshwa. Usiache itakapokuwa gumu. Watu wengi ikiwa gumu tu kaacha. Anafanya kitu kikiwa kigumu tu kaacha. Kutana naye unamuuliza, bwana vipi ile biashara yako? Ah, aise mambo yalikuwa magumu nikaacha. Kuna mtu hapa yule anayecheka ameshafanya vitu vingi mno, kila mwaka ana idea mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio yalikuwa matatizo yangu. Sijaja hapa kumjaji mtu, tunaongea ukweli, si ndio? Niwaambie ukweli au niwapambe? This is a practical gospel. Vitendo. Watu wengi wanashindwa kwa sababu kikiwa kigumu tu kaacha. Ndio maana kuna watu wanaitwa my idea specialists. Hawa jamaa kila mwaka na idea mpya. Kila ukikutana naye anakuambia nilikuwa nimeanza kulima vitunguu Kidete, lakini nimeona vilipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikaanzisha app, nimeona nayo. Sasa nimeanza kushona nguo, na lakini nazo naona kama hazinini. Mwanangu, hutoboi. Kwa utaratibu, kitu kikiwa kigumu naacha, hutoboi, utakuwa mtu wa kawaida na tutakuzika ukiwa mtu wa nini? Kawaida. Sitaki uwe wa kawaida. Wakati mwingine ng'ang'ana. Maana mara nyingi unapotaka kuacha ndio umekaribia kufanikiwa. Ninakuaga hivyo. Pastor, utakumbuka kabla hujaoa, watu walikuwa wanamsubiri dokta mahali. Amekuweka hapo nusu saa nzima afu hajatokea. Si unasusa? Kabla hujafika kanisani anakupigia na anakuambia umeondoka hapa saa ngapi? Nimeondoka hapa saa 12 hujaonekana. Mimi nimeingia saa 12 na dakika 2. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. The moment unataka kuquit, no the moment unatakiwa kufanya nini? Fanikiwa. Wangapi wameelewa mwalimu? Hang on there mwanangu, ng'ang'ana. Ng'ang'ana. Usipong'ang'ana utakuwa ni idea specialist. Kila mwaka una idea mpya, kila unayoibuka unayo. Chagua moja useme mimi hii itanitoa. Ikibadilika unakuwa unabadilisha mikakati, unabadilisha, unabadilisha, ikibadilika unabadilika nao, unabadilika hivyo. Hatimaye utajikuta umejulikana kwa kitu hicho, kitakupa umaarufu mkubwa na mchango wako kwa maisha ya watu utakuwa ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Avoid kabisa excuses. Kama kuna kitu kimewakwamisha watu ni visingizio. Mbali mno. Mimi sijasoma, sina elimu hiyo, mimi mwili wangu mkubwa, si ndio? Wanataka watu wembamba. Ulishasikia hicho hiyo? Kwa hiyo ile anaifanya yeye ni sababu ya mimi ni mnene, kwa hiyo siwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu, visingizio viko trilioni 1 hapa juu. Unadondosha kimoja unachotaka. Unachagua, nichague hiki cha unene, unakitumia safi tu, wala haina shida. Wala hamna mtu kukusumbua. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na visingizio vimewafanya watu wamekufa bila kutimiza ndoto. Achana na visingizio kabisa. Avoid excuses. Hizo pasta zipo zimeandaliwa tu kwa ajili ya watu ambao tunachagua tu kimoja tu. Nyanya huwa zinaoza. Bwana asifiwe sana. Alafu ile nyanya huwa zinaoza, mimi nitakuonyesha watu 100 waliofanikiwa kwa nyanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa nasema siwezi kuimba. Na walioniona naimba pale nilikuwa siimbi kwa taifa yenu. Yaani nilikuwa na mime. Unajua miming? Sitoagi sauti wakati wa kuimba. Mke wangu alishalalamika sana, huwa sitoi sauti kwa sababu nikitoa najua sauti yangu mbaya. Kwa hiyo wewe mnaniona nafanya hivi, sitoagi sauti. Sasa msianze kunifuatilia mkija kanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu nilipokuwa mdogo nilijaribu kuimba, mamangu akasema hivi, nani huyu anaharibu nyimbo za watu? Pastor, hayo maneno yamekaa na mimi mpaka leo. Kila nikijaribu wimbo wote nasikia sauti yangu tu kanisani, mimi tu najisikia. Kwa hiyo matokeo watu wakigeuka kuniangalia hivi na naamua kumime. Wangapi wana mime? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nishachagua kisingizio cha mama, alafu siimbi. Mama alisemaga mimi na sauti mbaya. Sasa kuna mambo mwanangu umeambiwa mpaka hapo ulipokaa. Kuna vitu umeambiwa huwezi kuvifanya na wewe umejichukua hivyo kama visingizio. That's a lie. That's not you. You're a different person altogether. I want you to believe in yourself. Na useme sitakuwa na excuse, no excuses. Sina mikono, nitakuonyesha watu hawana mikono wamefanikiwa. Huna macho, nitakuonyesha watu milioni 1 hawana macho wamefanikiwa. Huna miguu, nitakuonyesha watu 1000 waliofanikiwa na hawana miguu. No excuses. We have to be significant. Lazima mwisho wa siku tuwe na impact. Lazima ukiondoka watu wajue kwamba umeondoka. Na lazima ukumbukwe. No excuses. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.